Itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Niliyosimama mbele yenu ni mbunge wenu wa jimbo la Pandani. Leo nipo kutekeleza moja ya dhima ama ahadi ambazo kwamba niliziahidi kwenu kipindi nagombea, ingawa si nyote, lakini wale niliobahatika kukutana nao, hili nililisema, nitaanzisha ligi ambayo nitashirikisha vijana wangu wa jimbo la Pandani tu. Muamini kwamba mama nipo kwa ajili yenu. Ni wengi waliopita ambao kwamba hakuliwaza hili, lakini mimi nawaza hili kwa wote. Nina azma kuwafikia wanawake, watoto, vijana, na bado sijachelewa, muda ninao. Naamini nitafanya hivyo. Nimeanza kuvifikia baadhi ya vikundi, vikiwemo vikundi vya Kiungoni vingi tu nimeshavifikia. Na leo natekeleza ahadi yangu hii kuianzisha ligi ndani ya jimbo. Sitosimama kwa miaka yote iliyobaki mfululizo, nitawafanyia jambo hili vijana wangu. Sitaki niseme mengi na nisiwachoshe. Leo ni siku ya ufunguzi. Nachowaomba, nawaomba vijana mnaoshiriki kwenye michezo, mchezo ni burudani. Usije kuwa na zile kurupushani za hapa na pale, mwenye bifu na mwenzake bifu lake aliache huko nje ya uwanja. Isije kuwa sababu mimi kuanzisha michezo ikawa nimeanzisha ugomvi. Nia yangu ni njema, ni kuongeza mapenzi, ni kuwafanya watu wahurumiane, lakini pia muendelee kufahamiana na kutaka yale ambayo mengi machafu basi yasipate fursa, kwa sababu naamini pakiwa na hii ligi vijana mtajikita sana kwenye mazoezi na mambo ya kuvuta bangi, wizi, ulevi, mtapunguza hayo mambo. Kwa hiyo nakuombeni muwe wastaarabu kwenye huu mchezo. Mkifanya vizuri kipindi hichi ndio mtanipa nguvu ili niweze kuendelea tena, lakini mkiliharibu hili basi nitashindwa kuja kuendelea tena. Sitaki niseme mengi, nimefurahi kwa kuhudhuria kwenu pamoja na viongozi wangu, masheha, viongozi wa vyama vya siasa. Nimeamini kwamba wakati wa kampeni bado, ndio maana tuko pamoja. Nawashukuru sana na asanteni sana.
Mashindani ya serikali ya ZFA, basi mashindani ya pili makubwa ni mashindani ya mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nakuombeni wachezaji ambao mnaanza kuifungua ligi hii leo, kwanza tuwe na nidhamu katika mashindani, tukubaliane na kile ambacho watakuwa wamekiamua marefari, tuheshimu maamuzi ya marefari. Pia tutoeni burudani kwa wale ambao wamekuja kutazama mashindani haya. Pia niwaombe wachezaji ambao hawakukamilisha vifaa vya kuchezea basi waweze kusema mapema kuliko kuja kuingia katika kiwanja akaonekana mchezaji hakukamilisha suala lolote la kifaa cha uchezaji. Kwa ni kuombeni tuchezeni mpira mzuri, tuonesheni nidhamu mzuri, kila atakayekuja hapa katika mashindani haya basi awe kafurahika. Na atakia mashindani mazuri na inshallah kila la heri.